Okay, leo tunaruka tena Nigeria. Huu hapa ni mzigo mpya kabisa. Tunaona watu wamevalia mavazi meusi kabisa. Ishara ni nini? Ishara ni kwamba kuna msiba. Sasa huu Daniel ni huyo mtoto ambaye yuko mbele hapa. Ni kijana ambaye ni wa kishua sana, amezaliwa katika familia ya kishua. Sasa wazazi wake wote wawili wamekufa kwa pamoja, na huyu binti ni mdada tu wa kazi wa ndani, na huyo mshikaji hapo ni mlinzi, yani gateman. Sasa huyu jamaa amefiwa na wazazi wake, na hapo analia na majonzi. Usisahau kusubscribe channel yangu, like, share, comment. Hapo utakuwa umetisha kinoma. Asante. Sasa baada ya siku chache kupita, iliingia ndinga moja. Hii hapa ni familia ya bwana fulani hivi ambaye ni kaka mdogo wa baba yake na yule Daniel. Yaani Daniel anamuita baba mdogo. Sasa huu mwamba amekuja na familia yake nzima na amekuja kuhamia hapa. Watoto wake wanashangaa, mke pia anafurahi kichizi. Anaambia sasa familia yangu hapa ndiyo nyumbani kwetu. Hapa ndio tutaishi kuanzia leo. Hii ni nyumba yetu na kila mtu aingie ndani afurahie sasa nyumba yetu kali. Wanafurahia, inaonekana kabisa maisha au sehemu waliokuwa wanakaa mwanzo ni tofauti na mazingira kama haya. Dogo dada anajisnap, oh rafiki zangu tazameni, hii ndio nyumba yetu mpya. Sasa mwamba kule anashangaa, yani yule gateman anashangaa tu haelewi. Sasa naomba mnisikilize, kila mtu aingie ndani, chochote utakachokipenda, chochote utakachokikuta basi unaweza kukichukua. Mama anawaruhusu watoto waingie ndani, basi anamwagiza yule gateman, anamwambia gateman, utatuletea vitu ndani. Sasa gateman mpaka anatoa macho anashangaa, wote wanazama ndichi yani. Master Daniel, Master Daniel, naomba ufungue mlango. Ba mdogo wako pamoja na mamdogo wako wamesimama hapa nje wakikusubiri. Sasa jamaa anabidi awaitie, maana dogo hataki kufungua mlango kabisa. Sasa huyu mzee anashangaa tu. Mwamba anaendelea kuita Master Daniel, anamuita yule dogo, anamheshimu kichizi yani. Mwisho wa siku dogo anaenda anafungua mlango, anarudi zake kuketi. Daniel, kwa nini hutaki kufungua mlango? Tumekuita zaidi ya mara tatu, hutaki kufungua mlango kwa nini? Una shida gani? Nakuuliza wewe una shida gani? Mama anasema hapana, mwache basi. Dogo hataki kuongea, dogo ana majonzi. Afu wazee wanaona kama wanamletea mazinguzingu pale. Sasa shangazi inabidi atumie ustaarabu kama mwanamke. Anaketi na kumsogelea. Daniel, una shida gani? Kama kuna tatizo inabidi utuambie sisi, tuelekeze, tunaweza tukakusaidia. Sawa? Usikae kinyonge kama hivyo. Wazazi washafariki na huna budi tena, huwezi kuwarudisha. Kwa hiyo hapa cha sasa hivi kinachobidi ni kusonga tu mbele. Mzee anaona kama mbona anabembelezwa sana huyu mtoto? Mbona unampeleka kimayai mayai? Mzee akili yake inamtuma kama hivyo. Yaani mzee ni mkatili kichizi. Kumbe na huku kuna chumba. Mungu wangu, Mungu wangu. Mzee, hichi chumba nakitaka hichi chumba. Nakitaka hichi chumba. Hichi chumba nimekipenda kabisa. Umetuambia kwamba chochote utakachokipenda ni changu. Unasemaje? Wote wanakodoleana sasa macho. Hii chumba ni cha kwangu. Nimekipenda hichi chumba. Mzee umetuambia chumba ukikipenda wewe unachukua chochote. Nimekipenda hichi chumba, nataka kiwe cha kwangu, nimesema. Sasa mzee akakicheki chumba vizuri. Okay, haina shida mwanangu. Kama chumba umekipenda sawa, kitakuwa ni cha kwako. Hakuna shida lolote. Na hakuna mtu atakaye kuzuia. Ba mdogo wewe unasemaje ba mdogo? Hichi chumba ni cha kwangu, mimi nitalala wapi? Dogo analalamika sasa, ambaye anaitwa Daniel. Lakini kule mdogo mtu anafurahi kabisa. Sasa mimi nitaenda wapi? Utaenda hata kwenye chumba cha wageni huko. Sasa shangazi naye anaamka sasa na kuchola kwa sababu anashindwa kumtetea dogo. Dogo anaanza kuita ba mdogo, ba mdogo, mbona unanifanyia hivyo lakini? Sasa dogo mpaka hapa hana msaada kabisa, wanamtishi vibaya. Mwamba akasema toka, toka nje. Akaanza kumsoga yule mdogo wake, ondoka, ondoka, sikutaki. We vipi? Kila kitu ni cha kwangu humu ndani, nimependa kila kitu. We dogo sikiliza, kama ulivyoingia toka, toka kama ulivyoingia, hakuna kutoka na kitu. Nyie mnasemaje? Hamjamsikia mzee wangu? Mzee wangu amesema mimi nakaa humu na hichi chumba ni cha kwangu na chochote kilichomo humu cha kwangu. Dogo hataki kuelewa. Sasa Daniel anashindwa kuelewa. Hii familia gani? Oya, hii kile ni kiatu. Oh, sijai kuona kiatu kama kile. Bonga la kiatu. Dogo sasa anaanza kukimbilia kiatu, anacheki viatu. Sasa viatu ni vya Daniel. Yeye anavamia tu. Anakimbia anaanza kuvaa. Daniel, oh, wewe sikiliza. Achia hivyo viatu. Achia. Dogo analazimisha. Sasa Daniel ni mpole sana, ni kijana fulani ambaye yani ni fine boy, so ni mpole, hana hizi mingumi ngumi, si unajua watoto wa kishua wanaga mambo mengi. Sasa akashindwa hadi kumzuia yule dogo, anasema oh, hichi kiatu ni hatari. Oh mzee, mimi nakuja kukuonyesha kiatu ni noma. Dogo anamfagilia, anaamua zake kuchora. Sasa huyu dada wa kazi alikuwa anaitwa Sana. Sasa mzee akawaka, wewe unataka nikuite mara ngapi mpaka uitike? Samahani bosi, naomba unisamehe, jina langu naitwa Sara. Unasema nini? Jamani. Huyu dada vipi? Mzee anashangaa, eti hataki tumuite mfanyakazi. Hataki tumuite kabisa mfanyakazi wa ndani. Anataka tumuite jina lake. Oh maskini. Vitoto vile vinashangaa. Oh, unataka nikuite Sara, sio mfanyakazi wa ndani, si ndivyo? Yule binti anabaki anashangaa tu. Wewe unataka uwe sasa mama wa hii familia. Mama kule anatabasamu tu. Binti anashindwa kujibu. Sikiliza wewe binti, haki ya Mungu utakuja nikufukuze katika hii nyumba. Hii nyumba yangu mimi, usiniletee sheria za kipumbavu. Mama anasema tu ndio bosi. Yani leo amekutana na bosi kweli. Mzee ni mtata. Mama anasema mume wangu acha basi, mwache. Mwache tule chakula aondoke hapa.
Wewe mwagize. Sasa sikiliza, nakupa sheria. Usilete upumbavu wako hapa. Mume wangu muache basi, tule chakula, tule chakula kwanza. Hichi chakula chenyewe kibaya, cheki masoda ama pumbavu tu, ujinga ujinga. Hey, umeshindwa kumanage vitu vizuri, anafoka tu bila sababu, yani vitu havieleweki. Mzee huyu ni mtata kichizi, yani ni mtata hatari.
Wewe binti, naona unifahamu. Hizi ndio glass ambazo tunatakiwa tuzitumie, si ndio? Muda mwingine tunatumia hizo glass. Hey, huu vipi? Wote wanashangaa sasa. Aha, sasa we binti, naona unijui. Nisikilize kitu kimoja. Hizi ndio glass ambazo unaweza kunitumia. Glass ametumia marehemu na mimi nitumie, si ndivyo? Hivi unajielewa kabisa? Sasa sikiliza, naomba utoke nje. Toka nyumbani kwangu. Samahani bosi, samahani, naomba unisamehe tu. Toka nje, sitaki kukuona. Ondoka katika nyumba yangu. Binti anaomba msamaha, mama haeleweki. Sasa Daniel anafika mahali pale. Anafika na kumwambia uncle, hawezi kuondoka. Wote wanashangaa. Mzee inabidi ageuke sasa. Hawezi kuondoka katika hii nyumba. Dogo anamtetea sasa binti. Wote wanakodoleana macho. Hivi una akili wewe? Ya, hawezi kuondoka katika hii nyumba, mwache afanye kazi.
Na sidhani kama hilo ni kosa la kufukuzisha mtu kazi. Amekosea bahati mbaya tu. Na hizo glasi mbona ni za kawaida? Hasa mzee anabaki anashangaa. Dogo anajisahau kwamba anafikiri hapa bado ana sauti. Hana sauti kabisa. Mzee anamlamba kofi. He, yule binti mpaka anashangaa. Unajua huyu mtoto ni wa kishua, afu alikuwa anaheshimika sana. Hata wafanyakazi wa hapa wanamheshimu. Dogo kapigwa kofi hadharani kabisa. Ndio maana katika hii nyumba huyu dogo alikuwa anaitwa Master Daniel. Yaani ni master wa hii nyumba. Sasa walimaliza kula, baadaye walirudi chumbani, mtu na mke wake. Sasa mwanamke anaanza kumlalamikia. Hivi ndio umefanya nini pale? Kwani nimefanya nini? Mtoto anaongea ongea tu, yani mzee huyu anafoka bila sababu. Unampiga mtoto wa watu hadharani vile wafanyakazi wanaona, unamdhalilisha na sio vizuri. Kosa gani kubwa pale ambalo ulifanya? Mzee haelewi, yani mzee yeye ana maasila tu, anajiona kama hapa yeye ndo mwenye nyumba, ndo mmiliki halali wa kila kitu. Kwa anafanya anachojisikia. Mke wake sasa amgombeza pale na kumwambia hicho kitu ulichokifanya sio sahihi. Nisikilize, niache kwanza na wewe usinivuruge. Niache kabisa usinivuruge. Mtoto anafukafuka vile ananiambia mimi kwamba nisimfukuze. Mtoto kama yule anaweza kaniambia mimi kwamba ananipangia sheria mimi au hapana, sio kwamba nakwambia, lakini mzee hataki kusikia. Bwana, huyu mzee ni mtata kichizi. Mke wake anajaribu kumshauri, mwanamke ana huruma, lakini kwa sababu ya roho ya mume wake basi anafanya nini sasa? Hana maamuzi. Sasa iliingia mida ya usiku. Sasa mama anafungua mlango, anamuuliza wewe umetoka wapi? Sasa huyo ilikuwa ni Daniel anaingia ndani. Sasa unatoka wapi usiku huu? Nakuuliza wewe, sasa unatoka wapi? Daniel yuko kimya tu. Unajua tulivyokuwa tuna hofu kuhusu wewe. Daniel anasema, ah, samahani mama, mimi nilikuwa out, nimeenda out. Unasemaje? Umeenda out? Yani unasema tu kirahisi umeenda out. Sasa huyu mtoto ashazoea zake zile mambo za kutoka out na marafiki zake. Wewe unajua mara ngapi tulikuwa tuna hofu kuhusu wewe? Unakaa tu unasema wewe nimeenda out. Kawaida tu. Usiku kama huu unaenda nje. Na mzee anafika, kinaendelea nini hapa? Mume wangu tazama. Anasema kirahisi tu tulikuwa tunamsubiri yeye. Anasema eti nilikuwa nimeenda out. Ameenda kuzurura nje tu. Ameenda kuhang na marafiki zake. Daniel anaanza kuogopa kwa sababu mzee wa nyumba ashakuja. Ah, yani wewe unatuchukulia kama sisi ni watoto wadogo. Tukusubiri wewe masaa haya yote, si ndivyo? Unaingia hapa ndani muda unaojisikia wewe. Mzee anaanza kufoka sasa. Unamjua mzee ashaanza utata wake. Wewe nitakufundisha. Ah, nenda kalale huko, mama anamruhusu. Na unafikiri unaenda wapi? Unafikiri unaenda kulala wapi? Sikiliza, nitakupeleka sehemu ambao watu kama nyie mnastahili kwenda. Watu kama nyie ambao hamuelewi maelekezo machache tu mnastahili kulala na kukaa. Naomba unifuate mimi. Ah, sasa mzee anampeleka kwenye chumba kingine. Mpaka mama kule anaanza kudata. Hani anamuita mume wangu. Kipenzi. Anashangaa huyu mtoto anapelekwa wapi? Sasa dogo ambaye ni Daniel kapelekwa katika chumba ambacho aisee, ila kwa hii room mimi ukinipa ni shangwe tu. Lakini sasa dogo hichi chumba hakitumikagi. Ni kama labda dharura hivyo yani. Sasa yule gateman analeta msosi, anafika anampa msosi. Anashangaa hichi chumba ambacho dogo yupo. Ah, anaanza kumuuliza sasa, we kwa nini umeingia huku? Anasema ah, mimi sijui, nimeambiwa tu nijilale huku, nimekatazwa. Da, mshikaji anamwambia kwanza umekula? Mdogo anasema mimi sijala, anampatia ule msosi ili ale sasa. Sasa mwamba anabidi tu ale ule msosi, lakini ukiangalia ule msosi ni wa kawaida tu kwa kiwango chake ambacho aliishi na wazazi wake, amezoea msosi kama yeye, anakula tu kwa sababu ana njaa, lakini ule msosi pia ukinipa mimi bado ni shangwe. Sasa gateman anaanza kushangaa kile chumba na kujiuliza sana, ni miezi michache tu au ni siku chache tu imepita, lakini maisha ya Daniel yamebadilika. Analalamika, da, haya maisha sio fair kabisa, kwa sababu yule ndo mmiliki wa hii nyumba halali, lakini anavyonyanyaswa, anavyoteswa sio halali kabisa. Basi mambo ndo zinaenda kama hivi, yani inaonekana kabisa Mr. Daniel ameshanyang'anywa haki yake kabisa, na hapa hana chake kabisa, yani ni vile tu anakaa, lakini wale wazee wanatamani hata wamfukuze wamtupilie huko. Basi tuachane na hayo. Sasa maisha ya Daniel yalikuwa ni magumu sana, yani hata nyakati zingine anakula kama hivyo, wanakuja wanamsumbua, unatakiwa udeki hii sehemu yote deki, yani ukimaliza tu kula hicho chakula deki mpaka vyumba vyote, deki mpaka jikoni, kila sehemu naomba udeki. Najua mzee wako hajakufundisha kudeki kama hivi. Sasa
Sasa sikiliza wewe mtoto, nataka udeki leo, yani deki kila sehemu. Sasa kuna nyakati zingine zinamuuma kama hivi, binti anakuja anapita na matope yake, yeye yuko ana deki lakini wanachafua, mdogo mtu kule yeye ana deki wanacheza. Yani sio kudeki ni shida, lakini ni ile moment ambayo yeye ana deki wengine wanaenjoy, yani wanamfanya kama mfanyakazi wao. Yani Daniel katika maisha haya wamemgeuza, yeye ndo anakuwa kama houseboy. Sasa anateseka sana, anaumia, na ukilinganisha hii ni nyumba yake, yani hii ni mali yake kabisa, na haki zote zinammilikisha yeye. Na hawa wazee au hii familia imekuja hapa kwa madhubuti kabisa kama kumlea au kumsimamia yeye katika mali zake yeye, lakini wao wanazigeuza mali na kuwa za kwao. Sasa hii inakata sana. Okay, tuachane na hayo. Daniel aliingia tena katika zoezi la kuosha gari. Sasa kipindi anaosha, Gateman anakuja, samani boss, no, huwezi ukafanya kitu kama hichi, ka relax, nenda ukaosha. Sasa mzee naye anatoka kwa nje, sasa anamtazama huku ametokea ndani, anamuona, anasogea mpaka pale karibu. Jamaa anachukua kitambaa na kuanza kuosha ile gari. Hey, wewe, rudi katika position yako, yani rudi katika sehemu yako ya ulinzi. Hiyo sio kazi yako. Nani amekutuma uje uoshe gari? Sasa Gateman anashindwa sasa cha kufanya, anaamua tu atoke kwa sababu mzee ashaingilia kati ile swala. Daniel anaendelea kuosha gari, mzee anaendelea kufoka na kumwambia hii ndio kazi nimekupatia. Kwani kuosha gari ni kazi ngumu ambayo kiasi kwamba wewe huwezi kuosha mpaka umpatie huyu kijana, si ndio? Osha gari na siwezi nikakulaumu. Hii hapa ni kosa la mzee wako. Mzee wako ndo akukufundisha kwamba wewe kuosha gari tu ni kitu kidogo, si ndio? Mzee sasa anaanza kutupa maneno pale ya kejeli. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa wewe unatakiwa ufanye vitu vyote. Wewe unafikiri mzee wako kipindi anatuibia sisi hela kama familia, sisi tulikuwa tunasogelea mbele, wewe kuosha tu gari hii unashindwa. Mzee anaongea maneno ya shombo sana, anaongea maneno ya kumkata mtoto. Yaani huyu mtoto ananyanyaswa, lakini mali zote ni za kwake. Yaani baada ya wazazi wake kufariki, yeye ndio alikuwa mrithi halali kabisa anayetakiwa arithi hizi mali. Sasa hii hapa ni siku nyingine na ni asubuhi kabisa, watoto wanatakiwa waende shule. Wamemaliza kunywa chai, mama anawachukua na kuambia twendeni haraka sana, tumechelewa. Sasa kipindi wanatoka nje, Daniel naye anatokea katika chumba chake cha nje kabisa. Unajua room yake ilikuwa pembeni. Wawaishe watoto shule. Hey, wewe unafikiri unataka uende wapi? Unatakiwa ukamaliza kuosha vyombo kule ndio wewe. Naenda shule, natakiwa niwahi shule. Toka hapa. Anafunga mlango. Wai uende shule. Tulia. Anatakiwa akaoshe vyombo. Lakini mume wangu anatakiwa aende shule, mtoto ashachelewa. Ingia ndani, ingia ndani. Yaani wote wanashangaa, wanastaajabu, hawawezi kuamini. Sasa shangazi anashindwa kuwasaidia, anaingia zake tu kwenye gari na kuosha. Sasa angalia jamaa anavyotritiwa, yani anavyoendeshwa. Eti hatakiwi kwenda shule mpaka amalize kuosha vyombo. Ile kazi ilikuwa ni ya mfanyakazi wa ndani, lakini yeye ndo anapaswa kufanya kazi ndo aende shule. Oh, inasikitisha kichizi. Basi mama anachukua gari na kuondoka. Sasa yule gateman anabaki tu anashangaa, anastaajabu, hana cha kufanya kwa sababu yeye pale pia ni mfanyakazi tu. Okay, huu mzigo unaishia hapa. Yani hii episode ya kwanza inaishia hapa. Tusubiri episode ya pili. Okay, tunaendelea episode ya pili. Sasa tuliacha huu bwana anazuiliwa kwenda shule na anaambiwa kwamba aende kuosha vyombo ndo kisha aende shule. Basi mzee alifanikiwa kumzuia na kisha gateman pale anabaki tu anashangaa. Basi ile gari ilitoka ambapo shangazi yake amewapeleka shule. Usisahau kusubscribe channel yangu, like, share, comment. Hapo utakuwa umetisha kinoma. Asante. Okay, tukiwa tunaendelea sasa tunaona ndinga moja bwana. Hii hapa ni familia nyingine kabisa. Sasa tunamwona binti pamoja na mama yake wako ndani ya chuma. Sasa mama anaonekana anafoka sana na anamwambia binti yake, naenda hapo na kushushia hapo, sitaki kwenda na wewe popote. Binti anasema hapana mama, hatukuahidiana hivyo. Inaonekana mama alimwahidi kitu lakini bado anafeli kukitimiza. Sasa binti analalamika na kumwambia hapana mama, yani mimi lazima niongozane na wewe mpaka utakapofika. Anamwambia Pinki, naomba uende shule. Sasa huyu binti anaitwa Pinki na huyu mama yake ni mfanyakazi wa serikali, tena ni wakili kabisa. Sasa ni wakili mkubwa sana hapa nchini Nigeria. Sasa anamchukua Pinki moja kwa moja mpaka shuleni, anamwacha pale shuleni then anakula zake jeji. Sasa Pinki anashuka na kuingia shule taratibu. Sasa binti akiwa pale anashangaa shangaa, kuna mwamba huyo hapa anaitwa Daniel. Ghafla si wanapamiana bwana. Hey, Daniel anaomba msamaha then anaondoka. Sasa binti alikuwa haelewi apitie wapi. Alivyomwona Daniel tu anaingia mlango huo, basi naye acha afuate nyuma. Inaonekana kabisa washachelewa shule. Okay, hapa ni darasani basi madam anaendelea kufundisha. Sasa mzee mzima Daniel ndo anaingia darasani. Madam anashangaa, tangu lini umechelewa kuingia darasani? Daniel hana cha kujielezea, anamwomba tu msamaha madam. Wewe umewahi kuchelewa katika kipindi changu? Tangu lini hii tabia imeanza? Jamaa hana cha kujielezea, anamwomba tu msamaha kisha anaenda zake kukaa. Unajua mwamba anaheshimika kichizi, yani ni wakishua balaa. Kwa hiyo shida ndogo ndogo kama hizo madam hata mind. Bas mara Pinki naye huyu hapo, maana alikuwa anamfuata nyuma mwamba. Ehe, wewe vipi naye? Mabinti kule wanatabasamu wanacheka kwa sababu hili tukio kama limekutana. Binti anajieleza pale, madamu anamwambia hakikisha usichelewe tena, nenda kakae. Huyu mtoto ni wa wakili. Kwa hiyo yani hii shule ni
Ya kishua tu, watoto kama hawa hawawezi kupelekeshwa. Okay basi, anaenda zake kuketi, umbea huku unaendelea. Hawa mabinti ni noma, utaendelea kushuhudia mambo ya ajabu hapa shuleni. Okay, hapa bado ni shuleni. Sasa katika hii shule ni shule kubwa sana katika nchi ya Nigeria. Sasa kitu ambacho watu hawakijui, huu binti ni maarufu sana, yani sio tu kwamba ni mtoto wa mtu mkubwa, lakini pia ni mtu wa mitandaoni, yani ni maarufu sana mitandaoni, ana akaunti ambazo ni kubwa afu ziko very social, kwa hiyo watu wengi wanamfahamu. Sasa shobo za mabinti wenzake wanataka basi awe rafiki yao, basi oh, wanamwambia kumbe ni wewe. Ah, ni mimi. Kawaida tu usijali, basi tunaomba uwe rafiki yetu. Basi wanaomba urafiki pale kwa binti mwenzio, lakini udada sio mtu wa namna hiyo, yani hamind vitu vidogo vidogo kama hivyo. Okay, akawa tu anakubali kishingo upande, lakini hataki ile jams, unajua zile. Sasa huu binti kama unamkumbuka, ndio yule pale ambaye anaishi pale kwa kina Daniel. Sasa huu binti yule mtoto wa baba mdogo wake na Daniel. Sasa hapo nahisi ushanipata. Sasa basi Pinki akawa ameona kama wanamchocha sana, yani jam kichizi, na sio mtu wa hivyo, yani hajazoea. Mashoga wengine wanacheka tu. Basi tuache huko, yule binti alikasirika sana. Okay, hapa ni nyumbani, tunamwona Mr pamoja na Mrs. Kiukweli kabisa mimi sielewi hivi vitu vinaendaje, yani sidhani hata kama tunaweza tukatoboa. It means itafika stage sasa huyu Daniel atapata vitu vyake, si ndivyo? Baba analalamika kichizi, yani haelewi, anasema baada ya miaka mitatu minne huko mbele it means Daniel atakuwa mmiliki wa hivi vitu, si ndio maana yake unamaanisha? Sasa mama anashangaa, huyu mzee kachanganyikiwa nini? Yani anafoka kichizi. Sasa mama anamwambia sikiliza, hata kama hivyo ni sawa, kwa sababu hivi vitu vinamhusu Daniel. Mzee anashtuka, unaongea nini wewe? Ni sawa, hivi vitu vinamhusu Daniel na yeye ndio mmiliki halali, ni sawa kabisa, tukibaki hapo tunaweza tukarudi kwetu. Yani haiwezekani, haiwezekani kwa mimi niwe sijafanya kitu chochote, si ndivyo? Ngoja nikwambie kitu kimoja, hivi vitu huyu mzee wake Daniel aliiba kutoka nyumbani, ni vitu vya mzee wangu, ni vitu vya baba yetu aliiba. Mimi siwezi nikaona mali ya baba yetu inadhulumiwa kiasi hichi. Mama analalamika, anamwambia hapana, sidhani kama unaweza ukawa sahihi kwa kitu unachokiongea. Hey, hongera wewe, sasa naona uko upande wa marehemu, si ndio maana yake? Sasa huyu baba aisee ni noma, anachekesha kweli, anafoka kichizi, analalamika kwamba hizo mali oh sijui nini kama hivyo unavyosikia. Sasa mzee anaendelea kutiririka pale na kuonekana kwamba hatokubali kamwe kuachia hizo mali kwa Daniel, hawezi kabisa hicho kitu. Basi huyu mzee aliendelea kulalamika kabisa, yani analalamika kichizi kiasi kwamba kama kitu ni cha kwake. Sasa huyu mama anashindwa cha kufanya, yani hapo anajikuta tu lawama ni kwake zote. Sasa mwanamke anashindwa kuelewa, inabidi sasa mzee akasirika, anarukia kitandani huko. Sasa yule mama hakuwa anabudi kwenda kumbembeleza, ni mke wake, sasa atafanyaje? Akaenda zake akajaribu kumbembeleza, anacheka. Mama anatakiwa tu ajilazimishe kuingia kwenye mifumo ya mme wake, kwa sababu mme wake ndo ashaamua. Kwa hapa lengo ni nini? Lengo ni kufanya juu chini hizi mali ziwe za kwao, ndo kilichobakia basi, kutokana na mawazo ya mzee. Sasa huyu mzee anajikuta ndo mzee mwenye nyumba. Okay basi tuache huko. Basi walifurahi, wakashauriana pale, wakabembelezana kama mke na mme, I mean. Okay basi tuachane na hayo yote, twende upande wa pili. Sasa huyu hapa ni Pinki, alikuwa zake video call kule anaongea, anavyosema sasa, kiukweli mimi nampenda mama na kila kitu, kila kitu nampenda kuhusu mama, ila sometimes haachi kunikera kabisa. Oh, okay, sole sole. Mama ananigongea mlango. Mama anagonga mlango, anasema okay baadaye, anakata simu na kuficha. Mamake huyu hapa kuja na zawadi basi. Mama kuna nini? Hasa kumbuka last time mama alimkera huyu binti, yani waliachana pale shuleni lakini hawakuwa na mawasiliano mazuri. Sasa mama anakuja kumuomba msamaha. Unajua huyu mama ni mtu wa busy sana. Waga all the time yuko busy. Kwa hana time na mtoto wake. Yani hana time na huyu binti. Ndio maana hapo binti kwenye video call kama ulivyosikia anasema kwamba anampenda mama na kila kitu, lakini sometimes haachi kunikera kwa sababu hampi muda hata kidogo. Hajui mapenzi ya mama 100%, yani asilimia 100 100. So mama hapa amekuja kumuomba msamaha. Anamwambia sasa, binti yangu, kiukweli naomba unisamehe, na unajua mama yako nilivyo busy na kazi ngumu, kwa hiyo usinichukulie hivyo, mimi nataka niwe kama mama wengine tu kwa wanaye. Sasa binti anajaribu kuelewa, yani mtoto swaga tu kidogo ashalainika kichizi. Sasa mama anaendelea kutupa swaga kwa mwanaye. Sikiliza Pinki, unajua mimi nakupenda na leo nataka nikusurprise, kwa hiyo usijali, mimi mama yako nivumilie tu kidogo, itafika time nitakupa muda, nitakupa kila kitu, usiwe kama hivyo Pinki wangu. Basi Pinki anafurahi na kuenjoy. Basi mama yeye ni nani? Akaamua zake kutoa kizawadi pale, akamgei mwanaye. Pinki alifurahi, anapenda zawadi, anapenda vitu fulani fulani, si unajua mabinti hao. Basi alimkumbatia mama yake na kufurahi sana.
Okay, hii hapa ni siku nyingine maeneo ya kiskuli sasa. Hapa moja kwa moja tunamwona Daniel. Sasa huu dogo ambaye ni mdogo wake sasa, ni mtoto wa baba mdogo wake, anamsimamisha. Yuko na washikaji zake wawili, majamaa fulani hivi matozi masela. Mwamba anamwambia unataka nini mdogo wangu? Ah, wewe unajua wewe ni
Mshamba sana. Yani akaanza kutumia keje. Sasa na wale wanaye sijui ashawapanga vile, akaanza kutupa maneno machafu, anamdhalilisha kwamba huyu sasa hivi ndio mfanyakazi wetu, hata shuleni anaingia bila gari, yani lazima atembee, sisi tufike shule wao ndo waje. Basi wakaanza kumcheka. Basi mwamba akaanza kutupa sasa maneno yule dogo sasa. Daniel akasema mimi na wewe dogo acha dharau, alimkunja akamtupa huko. Basi watu wakaanza kushangaa, kila mtu anasogea eneo la tukio. Oa Daniel huyu kama bondia, yani kama Mwakinyo, alianza kuzishusha. Sasa tunaoneshwa masaa machache kupigana shuleni lazima adhabu yake ni kufukuzwa moja kwa moja. Hawa hapa wameletwa moja kwa moja mpaka ofisini, na aliyoko hapa basi ni yule mama, yani mlezi wa Daniel pamoja na mama mzazi wa Uchari. Sasa kesi iliendaje? Yani hapo ni heshima tu ya familia, kwa sababu unajua Daniel familia yake ambao kwa bahati mbaya ameondokewa na wazazi wake wote wawili, bado inambeba. Yani wale walikuwa na heshima, walikuwa ni watu wakubwa sana serikalini, hata pia katika shule hii walikuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo status ya Daniel ilikuwa bado inambeba. Kwa hiyo kesi iliendaje, ndugu mtazamaji? Basi hapo ni heshima tu ilitumika, na kauli za mwalimu au principal wa shule basi zilimbeba sana Daniel, na mwisho wa siku walisamehewa, na huyu mama aliombea msamaha na kuahidi kwamba hatorudia, endapo atarudia basi adhabu kubwa itatolewa dhidi yao. Basi hayo yaliisha na walisamehewa wote kwa kuonywa na kupewa onyo kali sana. Basi walifanikiwa kutoka ofisini na safari ya kurejea nyumbani ilikuwa ishafika. Basi Daniel alikuwa nyuma kabisa, wanamtengatenga, na hapo wanafunzi wote, yani shule nzima ishaondoka, wenyewe ndo walikuwa wamebaki tu kusubiria hiyo kesi. Basi hapo ni wanarudi nyumbani, wakaingia kwenye gari, Daniel anatengwa kichizi. Basi walianza kumsema ndani ya gari mwanzo wa safari mpaka mwisho. Mtoto hana raha, hana raha hata kidogo yani. Yani Daniel ananyanyasika kichizi. Hapa anapanda gari yake, yani maisha sio fair kabisa. Basi ilibidi waondoke, wakaanza kumsimanga, wakaanza kumfokea, wakaanza kumnyanyasa. Basi yote hayo anavumilia, anajisikia vibaya kichizi. Yani ilifika sasa wakati mama akamchoka kabisa, alimwambia kwenye gari, sikiza nikwambie, mimi nakuchukia. Na alivyoamua, aliamua kumshusha kwenye gari kabisa. Mama alisimamisha gari na akamwambia ashuke, ashuke kwenye gari, atakuja nyumbani kwa mguu. Bwana Daniel anajitetea, anaomba msamaha. Sasa mimi nitafikaje nyumbani jamani? Hii mitaa mimi siifahamu vizuri. Nitaendaje nyumbani mpaka nifike? Lakini hana budi, gari ishasimamishwa na ilibidi tu ashuke. Hakuwa na budi. Basi alishuka Daniel, akaanza kutembea mdogo mdogo bila kujua anaelekea wapi na atafika saa ngapi. Na huku amechoka, bado ameumia kwa sababu pale walipigana. Basi Mungu sasa sumani bana. Hapa tunaona ndinga moja wa binti ambaye anaitwa Pinki, yuko na mama yake, yuko kwenye gari. Basi mama yake alikuwa anampeleka. Basi binti sasa akamuona mshikaji, ikabidi amsemeshe mama, naomba msimamishe kwanza, huyu rafiki yangu namfahamu. Sasa binti kitu kilichomshangaza, anamuona mwamba anatembea na sio kawaida yake, alafu isitoshe mwamba kaumia, unaona makovu hayo kwenye uso. Sasa anashangaa, mbona unatembea? Anamuuliza, mbona unatembea peke yako? Kipi kilichokusibu? Na hapo umefanyaje? Mbona umeumia? Mwamba haongei tu. Jamaa anasikitika. Kule mama anashangaa tu, huyu vipi naye? Anamwambia basi naomba tuingie kwenye gari tuondoke. Mwamba anakataa. Sikiliza basi, sikiliza, naomba uingie kwenye gari twende mpaka nyumbani, sawa? Usijali kabisa, kuwa na amani. Yule ni mama yangu, hata kufanya kitu chochote, wewe kuwa na amani. Basi mwamba hakuwa na budi, kwa sababu hapo ashachoka, kaumia. Mama yule alitazama tu, haelewi chochote. Basi mwamba aliingia, akafungua mlango wa nyuma kabisa, akaingia kuketi. Basi waliondoka. Huyu Pinki ana roho ya ajabu sana, alimfikisha mpaka nyumbani kabisa. Mshikaji kaumia kichizi yani, maana pale alishambuliwa na wote. Basi msichana aliandaa dawa, lakini mama anampokonya. Anamwambia, hivi una akili wewe? Kipi unataka kufanya? Kipi unataka kufanya? Mshikaji yani amekaa tu pale, ni mpole kichizi. Yani yale yote anafanyika pale kwake sio ajabu. Sasa mama hataki huyu binti amsaidie huyu kijana, sijui kwa nini. Basi tuishie hapa. Okay, kama kawaida tunaendelea na mzigo wetu. Hapa ndio tulipoishia. Yaani ule mshikaji kashafika. Baada mama yake anamwambia nenda ukabadilishe nguo, anamnyang'anya vitu na kubaki yeye pale. Alimhitaji yule binti aondoke, yeye atabaki na huyu kijana hapa. Anafukia na kumgombeza, sitaki kukuona mahali hapa. Nenda chumbani ukabadilishe uniform zako. Usisahau kusubscribe channel yangu, like, share, comment. Hapo utakuwa umetisha kinoma. Asante. Sawa, nitaondoka. Sasa yule binti hakuwa na budi ya kuondoka pale, binti ambaye anaitwa Pinki. Sasa basi mama alibaki na ile box ambayo ina vifaa vya huduma ya kwanza. Jamaa yuko pale ambaye anaitwa Daniel anasubiri tu apatiwe huduma. Basi Pinki aliingia moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Mama alibaki pale akimtazama tu kijana na kuhitaji sasa kumpatia huduma. Mwisho wa siku Daniel alipata huduma na sasa alikuwa anapata chakula. Wakati anapata chakula, basi binti akamfuata moja kwa moja mpaka pale, binti ambaye anaitwa Pinki. Bila shaka alikuwa amemletea kinywaji ambaye ni maji tu amempatia. Then akakaa na kumsemesha maneno machache. Lengo ni kumfariji na kumwambia pole.
Kwa mambo aliyomkuta. Sasa kumbuka, mama wa huyu Pinki haamini kabisa kwa tukio ambalo limemkuta mshikaji ambaye anaitwa Daniel. Haamini kabisa, yeye mafikirio yake huenda huyu kijana ni mwizi au ana tabia chafu. Lakini Pinki hawafahamiani sana na Daniel, lakini ana moyo wa kipekee, anamuonea huruma kwa tukio lililomkuta. Basi anaamua kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Sasa Pinki akiendelea kumsemesha, anasikia anaitwa, oh, nakuja mama. Basi anamwaga Daniel na kusema nitarudi baadaye kidogo. Pinki anaamua kuondoka. Daniel anabaki zake pale anagonga tu msosi. Mshikaji kiukweli anavyoonekana ana njaa, alafu kachoka na bado maumivu ya kipigo alichokipata huko shuleni. Basi anatazama tu zake kama hivyo. Kwani wewe binti una shida gani? Au mpaka nikwambie mara ngapi? Sitaki ukae karibu na wewe kijana. Una shida gani lakini? Au kuna kitu ambacho unakitaka kwa kijana? Binti sasa anataka kuongea lakini anashindwa. Mamake kama vile anambana na kuogopa sana, labda huyu mtu atakuwa sio mwema kwao. Lakini binti anajaribu kujitetea. Hapana mama, naomba unisikilize. Huyu kijana ni mwema tu na hana shida kabisa. Mara ghafla Daniel huyo, ah, jamani, asanteni kwa chakula. Oh, mama anashtuka na kumwambia ushamaliza muda huu? Daniel anasema ndio nishamaliza na kushukuru sana, nataka niondoke. Ah, subiri basi tukufanyie utaratibu wa kuondoka. Ah, hamna shida. Basi Daniel amefika mpaka pale na kila kitu alichokuwa anakiongea almost ni kama amekisikia. Basi anashuka kwenye ngazi na kuondoka. Binti anamwambia sasa mama umefanya nini? Angalia, na amesikiliza yote. Wewe unafikiria atajisikiaje mtoto wa watu? Sio vizuri kulopoka. Binti anaamua kushuka na kumfuata Daniel huko huko. Mama anabaki anamuita, we Pinki, Pinki, lakini binti hasikii kabisa. Masikio kayaficha kabisa na kuyaziba, kaondoka. Anafika anamsimamisha jamaa na kumwambia ah, samahani kwa yote yaliyotokea, usijisikie vibaya. Ni vile tu mama ana hofu na wewe, usijali, ni kawaida. Sio kawaida, sio kawaida, ni vile tu mama yangu. Yani anajaribu kumtetea sasa mamake kwa namna moja ili mshikaji amuelewe. Anamwambia Pinki, sikiliza, mimi nashukuru kwa kila kitu umechofanya, basi naomba nikupatie hii hapa. Akamkabidhi kiasi cha pesa ambacho kitamsaidia kama nauli. Basi Pinki akamshukuru pale na kumwambia karibu sana. Mwamba hakuwa na budi kukataa kwa sababu pale alikuwa hana hata senti na hajui atendaje nyumbani, na kwa mazingira hayo hapafahamu njia kwenda nyumbani. Basi Mwamba akatimba zake. Pinki akaamua rudi basi. Basi leo nyumbani mlinzi alikuwa anamuuliza huyu binti, vipi kuhusu Master Daniel, simuoni? Ulitoka naye shule ulimwacha? Na kwa nini uniulize mimi? Mimi sio mlinzi wake mpaka uniulize. Ah, jamaa anabaki tu anadua. Nimekuuliza tu kistaarabu, labda ulimuona au umekuja naye amelala. Hivi wewe unajielewa? Mimi nikae haya macho niachunge kwa sababu ya Master Daniel. Wewe hiyo ndo kazi yako. Kwanza mtu mwenyewe yule nafikiri leo lazima atapotelea tu mtaani kwa sababu tumemwacha na hatujui yuko wapi sasa hivi. He, mmemwacha yule mtoto? Master Daniel mmemshusha kwenye gari. Ndio tumemshusha, sasa sio nini? Aligombana shule akaleta vurugu akataka kumpiga mdogo wangu. Basi mlinzi anachanganyikiwa pale na kushangaa sana, akasema hivi nyinyi mna akili? Yaani mlinzi alipata pressure pale kwa sababu anamheshimu kichizi. Alitoka mbio mbio na kufungua geti, aende sasa kamtafute mtaa kwa mtaa mpaka ampate. Basi mwamba alifunga geti na kukimbia. Yule binti anashangaa, huyu jamaa vipi? Mbona anamnyenyekea sana? Yaani huyu mlinzi anamheshimu sana Master Daniel kwa sababu alikuwa ni mtoto wa boss, hivyo heshima bado haijashuka kwake. Basi mwamba alienda kumtafuta huko, hatujui kama alimpata au la. Okay, tuache huko sasa. Ilikuwa ni jioni fulani hivi, mama anauliza, kwa hiyo watoto wangu mapacha, unajua hawa ni mapacha, mnafikiria nini kuhusu birthday? Sasa yule binti akasema, oh mama, wewe unatupenda, mimi nafikiria party kubwa kabisa tuifanye. Oh, unapenda party kweli? Sasa huyu dogo huyu wa kiume sasa amekaa kimya tu, anasema hivi, nyinyi kwa nini mnapenda mambo mengi, yani mambo ya party sijui nini sijui nini? Akasema wewe kwa nini hutaki? Huyu ni pacha yako, mnatakiwa kila mwaka msherekee pamoja. Huyu ni pacha wako, si unaelewa? Binti kula anakula tu jicho. Sasa lazima mcheze siku sawa. Ah, mimi bana hivyo vitu sivipendi. Kwa nini unaonyesha hiyo sura? Kwa nini unakasirika bila sababu? Hii ni party na ni wote ni mapacha, mnatakiwa mfanye kwa pamoja. Sasa ngoja niwaambie, huu ndio muda wa kuonyesha wanafunzi wenzenu kwamba huyu Daniel hana haki na ni maskini kwa pumbavu kabisa. Wanagonga kule mtu na mama yake, basi wana enjoy kama hivyo. Kumbe lengo lao kasa wanataka waifanye party hapa nyumbani kuonyesha classmate wao kwamba yule Daniel ni mtoto wa kimaskini na hivyo yani ni kama mfanyakazi tu pale, hana lolote. Kwa hiyo wataifanya hapa nyumbani na wataalika watu wote ambao wanasoma nao. Ndio mpango uliopo kati ya mama na binti yake. Mshikaji hajamind sana na sio vitu vyake. Basi Daniel anaonekana anawaletea maji ya kunywa. Yani hapa amezoeleka kama mfanyakazi na wanamuoshea kabisa, wanamfokea. Unatuletea maji size. Yani sisi tumekaa hapa tunasubiri maji, unataka tukabwe na chakula, si ndivyo? Yeye hajala, kumbuka hapo hajapata chakula. Anawatengea maji kisha anaondoka zake. Hasa ni maeneo ya shule tunamwona Pinki akiwa na jamaa ambaye ni Daniel. Ghafla yule binti anakuja ambaye anaishi kwa kina Daniel. Ah, samahani Pinki, anamtoa pembeni. Ah, samahani, nataka nikupe taarifa ya birthday yangu, nilikuwa naomba ufike. Ah, sijui kama nitafika, sijajua ni tarehe gani na kama nitakuwa free. Ah, naomba tu ufike. Sasa huu binti amekuja kumuomba Pinki kwa sababu huu Pinki anamkubali sana, kwa hiyo anamualika afike kwenye birthday yake. Sasa kumbuka birthday imeandaliwa, birthday party kwa ajili ya hawa watoto wote wawili ambao ni mapacha. Sasa kwa Pinki hapa amekuja kualikwa kama mtu maarufu sana. Kumbuka huyu binti ni maarufu sana wa mitandao, kwa hiyo watu wengi wanamappreciate. Sasa kumbuka huyu binti ashakuwa na ukaribu sana na huyu mwamba, akamtolea chakula pale kumpatia ili aweze kupata msosi pale. Baadaye muda ulienda kidogo, basi wakaachana. Tuache huko, tunarudi siku nyingine hapo hapo shule. Sasa ilikuwa ni siku ya michezo hiyo siku, watu wanapiga zao matizi nini, jogging nini, kurukaruka mpira, watu wana bang bang kinoma. Sasa mwamba amechill Zake peke yake tu, unyonge kama wote amefuru. Kabinti kule kanajinyosha nyosha bana, acha we. Mlembo kichizi basi mwamba yeye hawazi. Kumbuka na yule dogo yuko pale. Sasa huu dogo kumbe kuna kitu kingine hatukifahamu. Huu dogo anamkubali Pinki kichizi, akamfuata Pinki anamletea maji ya kunywa. Pinki anamwambia asante sana, shukrani. Anamchunia mshikaji. Sasa mwamba anamwambia unajua Pinki wewe ni mzuri kichizi na naomba tu upokee zawadi yangu hii hapa, pokea maji unywe. Lakini binti anamchomolea. Sasa mwamba anakasirika, anaona kama vile amefanyiwa so. Basi binti anaenda moja kwa moja kwa mwamba, lakini anapofika kwa mwamba Ben Daniel anamkimbia. Oa, sio poa kwa sababu anajua kitu ambacho kitatokea hapa ni kutengeneza ugomvi kati ya yeye na udogo. Sasa Daniel hataki hicho kitu, basi akamzingua Pinki wakapita hivi. Sasa tuache huko, tunaenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Sasa Daniel akiwa na yule dogo, dogo sikamfuata anataka mzingue. Daniel anaamua aondoke, dada mtu naye anaingilia, simama hapo, si dogo wangu anakuongelesha afu unakimbia. Kaa hapo, wewe si unajifanya una akili, si unajitoa fuse, anataka kuongea na wewe. Sasa mwamba akaamua asimame mbele yake anamsikiliza. Hivi una akili? Unataka uniattack mimi, si ndivyo? Demu wangu mimi unamuingilia wewe. Yaani unaona kabisa mimi namkubali yule demu, afu na wewe unajiingiza pale unamtaka, si ndivyo? Wewe unataka kushindana na mimi? Sasa mwamba anaanza kulalamika. Mtu mwenyewe hata hajatongoza, hajamkubalia. Yaani hivyo tu ni kama crush wake anamkubali. Wewe unadhani basi hata Daniel alikuwa anaongea chochote? Haongei chochote basi. Mlinzi kule alikuwa kwa nje bana. Si ndio akaona ule ugomvi acha kuja. Basi Daniel alijifanya kama mnyonge tu na kupuuzia. Sasa akaona dharau zinazidi. Wewe unataka nini? Kwani wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Amua unachotaka. Sasa ugomvi ndio ukawa umenoga. Bahati nzuri sasa na yule mlinzi akawa amefika eneo lile. Akaanza kuwazingua, vipi nyinyi? Wewe una shida gani? So una shida gani? Muulize huyo mdogo wako. Mimi na demu wangu mimi, lakini ananiattack. Yaani ananiingilia mimi. Sasa huyu jamaa anaanza kulalamika wakati mwanamke mwenyewe hajamwambia. Yaani mwamba mpaka akacheka mwenyewe. Yaani ionekane kwamba yani ugomvi wa kitoto sana. Alafu udogo yani anazingua kirahisi hivyo. Kwa mwamba akajibu kwa wewe unacheka, unacheka. Huyu jamaa mimi nitakuja nimbutue. Wewe unamuingilia mwanamke wangu, mimi nitakuja nikuue kwa yule mwanamke. Dogo akakasirika na kuingia zake ndani. Sasa mwamba akanuna mbale akamind. Sasa anajua mtetezi wake yupo. Oh, hasira zingine bwana. Okay, tuache hayo basi. Mwamba alimtuliza na kumwambia achana nao, usipende kugombana nao watu, sawa? Waachane nao kabisa, hawana faida. Mwisho wa siku mimi nakwambia hapa utakuja kuishi bang bang kama mwanzo ulivyokuwa unaishi, kwa sababu haki siku zote haiwezi kapotea. Mwamba alimfariji kwa maneno hayo tu, hakuwa na mengi ya kuongea. Basi Daniel kwa sababu anamsikiliza na ni mfanyakazi wao toka kitambo sana, akamuelewa na mambo yalikaa sawa. Tuache huko. Okay, upande wa pili ambao ni shule. Hii ni siku nyingine kabisa. Hasa Pinki yuko hapa na washikaji zake wanasoma. Ghafla anapita Daniel, lakini anampungia mkono, lakini mwamba anamblutiki tu, yani anapita zake hivyo. Rafiki zake wanatazama na kuelewa mchongo mzima. Sasa huyu binti anasema naona unataka kuwa rafiki na Daniel lakini anakuzingua tu. Yani huyo hapo Daniel ni mwanafunzi wa kipekee sana. Sidhani kama unaweza kuwa rafiki yake. Dada huyo tena akadakia, unajua huyo ni the best student na ni wakishua balaa, wazazi wake ni wa kifahari. Wazazi wake? Mbona sasa siku hizi anazunguka zunguka? Hujui? Ndiyo sifahamu. Oh, wazazi wake walifariki mara ya mwisho wamefariki. Hey, binti sasa leo ndo anasanuliwa, wamefariki. Asa binti hakuamini kabisa. Yani hapo ndo majibu ya maswali yote aliyokuwa anajiuliza ndo akaanza kuja sasa. Mateso yote alikuwa anateswa au vitu anavyopitia ndo akaanza kuvielewa sasa. Kumbe ukweli ni hivi, ndo maana ni mnyonge sana. Okay, binti alipata majibu machache japokuwa alikuwa hajakamilika. Tuache huko. Huku ni nyumbani sasa kwa binti ambaye anaitwa Pinki. Amerudi nyumbani mpaka pale. Okay, ndo party time, yani ndo party day. Party ya birthday kwa vijana hawa wote wawili. Basi watu walikuwa wanapiga makofi pale wanawapokea kama hivyo yani. Binti akamwambia jamani, tuna vinywaji, tuna chakula, karibuni sana. Basi binti aliendelea kupokea wageni, akaenda kufungua mlango, alikuwa anampokea rafiki yake. Rafiki yake alimpokea, wakakumbatiana pale, alifurahi akasema, oh jamani, nyumba yenu ni nzuri sana, nyumba yenu iko fresh sana. Basi mambo yalikuwa kama hivyo, mambo mazuri kabisa. Aliwaambia karibuni, mjisikieni vizuri, endeleeni kula, kunywa hivyo yani. Alienda tena kupokea mgeni wa pili ambaye alikuwa anaitwa Pinki. Sasa alifurahi kichizi, hakuamini kama Pinki amefika sehemu ile pale. Alimpokea na kumkumbatia, alimkaribisha nyumbani, akamwambia najisikia vizuri pia kufika eneo hili. Basi sherehe ilikuwa burua burua kinoma yani. Basi Pinki kama superstar kabisa kwenye hii party akawa ameketi pale. Yaani unajua huyu dada ni maarufu sana wa mitandao. Basi vyakula vilikuwa vinawekwa tayari kule na mwamba huyo hapa sasa yuko tayari kupewa vitu. Kumbuka hapo anaona aibu kichizi kwa sababu mavazi nini muonekano, alafu pale ni ndugu zake, yani wale ni wanafunzi wenzake, watu wengi pale watamuona. Sasa je, mwamba atakubali kupeleka hivyo vitu? Na kama akifika, je, Pinki atamuona? Hapo ndo kuna kasheshe mpaka udada anaona aibu yani. Mama anamwambia si upeleke vitu, unaogopa nini? Peleka vitu. Basi mama akampa ule mzigo wa kupeleka. Sasa hapo je, huyu Daniel atafika pale kupeleka vile vitu? Anatakiwa vipeleke pale mezani kabisa katikati ya watu wote waliopo. Je, wakimuona itakuwaje? Na je, yeye mwenyewe Daniel kwa wadhifa wake atakubali kupeleka hivyo vitu? Basi tusiache kuangalia kipande kifuatacho ambacho ni kipande cha 4.
Okay, tunaendelea na episodi ya 4. Mzigo huu hapo unaendelea. Sasa tulishia pale pale ambapo binti ambaye anaitwa Pinki ashaingia ndani ya mjengo na yule kijana ambaye anaitwa Daniel anatakiwa alete vitu pale. Sasa je, Pinki alimtazama na je, Mwamba alikubali kuleta vitu moja kwa moja? Okay, ngoja tuone mchezo. Usisahau kusubscribe channel yangu, like, share, comment. Hapo utakuwa umetisha kinoma. Asante. Pinki yuko pale, mshikaji naye ndo huyo hapa analeta vitu, amevalia kapela fulani hivi. Yaani kapiga bonga la kofia. Anafika pale anaweka vitu anataka aondoke. Mshikaji anamwambia, "Ah, wewe unaye unaenda wapi? Mbona utazame marafiki, njoo tucheze pamoja, njoo tu enjoy, njoo tu enjoy. Ni birthday ya kaka yako." Mwamba anatazama tu anaona aibu. Yaani yeye ndo kavaa kawaida sana. Kapiga na kofia, watu wanaanza kushangaa huo umaskini. Mshikaji kanamvuta, Mwamba akaamua achole. Sasa Pinki naye kamuona, kasimama huyo haraka haraka anamfuata, anafika anamstopisha. Vipi shida? Ah, niko okay tu. Mbona unaondoka? Mshikaji anashindwa kuongea chochote. Pinki anamwambia please, njoo tufurahi basi, njoo ukae hata hapa. Anamwambia hapana, sijisikii. Watu wanapita tu wanapisha. Basi Pinki alimlazimisha sana akae pale na yeye enjoy fly, awe na amani tu kama watu wengine, maana Pinki anamzimia mshikaji kinoma. Mwamba anaona aibu, kavaa kikofia fulani kajificha. Mwamba akachola. Sasa Pinki akaona sio shida, acha amfuate. Mimi kiukweli nimekuja kukushukuru sana. Kwa nini? Ah, kwa sababu mara mwisho ulivyonisaidia pale na kunitoa pale. Hapana, usijali. Unajua Daniel leo rafiki yangu. Ah, najua, lakini pia usijali kuhusu vyote hivyo, tunasaidiana tu. Sawa, lakini wewe umekuwa tofauti sana, nashukuru. Bas Mwamba alikuja kushukuru pale na baadaye waliamua kutoka sasa waende kupata msosi. Unajua hawa wamekutana, basi combination yao ni kama imematch kichizi. Sasa acha waambia darasani wanaanza kubaki wawe. Unajua hiyo combination ya hao jamaa? We acha tu. Ila kwa nini Pinki hataki kuwa na urafiki na watu wengine? Hilo ni swala la kujiuliza. Okay, tuache hayo yote. Basi umbea ulikuwa ni mmoja tu shuleni. Wanazungumzia sana Pinki pamoja na Daniel. Oh, ni noma. Sawa, lakini nimejaribu kuuliza wanafunzi wengine hawajui kabisa. Unajua labda huenda kwenye ile party mara ya mwisho huenda walitoka wakazungumza kwao, na mimi naamini amemtongoza kabisa. Dada mtu sasa anashindwa kumjibu mdogo wake. Ah, tujue wote. Basi tuachane na hayo, mimi nitafuatilia na kujua kipi ni cha kweli na kipi sio cha kweli. Basi huyu mdogo mtu alikuwa anamuuliza dada yake, je, patakuwa na ukweli wowote kama Daniel anakuwa ana mahusiano na nani? Na Pinki. Sasa okay, tuachane na hayo. Sasa leo hii hapa tunamwona bwana Daniel yuko zake anatembea tu, hayuko hata gari, hayuko na wenzake kabisa. Yaani anatembea kwa mguu. Sasa ghafla tunaona gari ambayo Pinki alikuwepo. Sasa hii hapa ni taxi ambayo dereva wao anampeleka Pinki kwao. Basi akabidi asimamishe na kushuka kumsemesha sasa Daniel. Bila shaka utakuwa unaelekea nyumbani, ndio? Ah, twende pasi pamoja. Unajua mama yangu anamalizia kazi, kwa ameniambia mimi tu nitangulie nyumbani, hakuna shida yoyote. Ah, sawa, mimi nitaenda tu nyumbani. Hapana, tunapita wote njia hii Daniel, naomba tuondoke wote. Ah, sasa Daniel nani apinge ndugu yangu, mchumba kama huyu ashatia tiki. Basi Daniel akawa hana budi tena kukubaliana na nani? Na Pinki. Basi wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye gari, wakaingia ndani ya chuma basi na kuwasha moto. Okay, sasa leo ilikuwa nyumbani, mshikaji anakuja mbele Daniel. Ah, Auntie Esther, Auntie Esther anamuita saa auntie wake. Ah, mimi niko busy. Ah, samahani auntie, nilikuwa naomba ruhusa niende out, nitoke out. Ah, Auntie Esther ndo anashangaa sasa, unasema nini? Kutoka out na nani? Rafiki yangu, kuna classmate wangu mwenzangu wa darasa amenialika, kwa hiyo nilikuwa nataka niende naye out. Mama anamcheki tu anamchola. Hivi unajielewa kweli? Umemaliza kuosha vyombo? Ndio, nimeshamaliza kuosha vyombo, nimedeki kila kitu, nimemaliza. Kila kitu kiko sawa. Ah, anamtazama vizuri. Anamuuliza, vipi kuhusu chumba cha watoto umemaliza? Ah, wamekifunga kule, wameenda out, kwa mimi nimeshindwa kusafisha. Mama sasa, ehe, vipi kuhusu chumbani kwangu? Pia pote nimesafisha. Asa mama anakosa jibu la kumzuia. Are you sure? Ndio, ndio, ndio kabisa nimemaliza. Okay, sawa. Nakupa masaa mawili tu. Sawa. Nakupa masaa mawili. Ole wako uchelewe. Aya, unaweza ukaenda. Jamaa anashukuru. Sawa. Yaani ukichelewa ndani ya masaa mawili, wewe na mimi tunauana nakwambia. 2 hours anasisitiza. Jamaa anashukuru, asante auntie. Okay. Mwamba anapata ruhusa sasa ya kwenda out kubang na mtoto. Unajua huyu mama alikuwa anatafuta kisingizio tu kwamba mshikaji kajafanya kitu chochote au hajafanya kitu fulani tu, basi amcheleweshe kwenye hilo. Kamuuliza kuhusu vitu vya watoto, sijui yeye chumba chake. Okay, tuache huko. Sasa mwamba ashafika, yuko na Pinki kule huko, wanalamba tu ice cream, wana enjoy, wana fly, wanatembea. Basi hii ndo fly ya Pinki, hii ndo fly ya Daniel. Basi hii combination nakwambia imematch kichizi na tutegemee tu kitu chochote kuhusu wenyewe. Basi walikuwa wanatembea moja kwa moja, wanaenda kuenjoy. Tuachane na hayo yote. Muda wote tu walikuwa ni pamoja, yani hata wakiwa shuleni basi furaha yao ni kuwa pamoja. Muda wa mapumziko mule hakuna free, yani hivyo, yani ndio maisha yao sasa hivi. Na Daniel anajisikia faraja sana, furaha yake imebaki ni kwa Pinki tu. Kama Pinki ataondoka leo hii, basi naamini maisha ya Daniel yatakuwa yanazidi kuwa magumu. Okay, nyumbani kule ni majonzi, lakini akija shule unyama unyama. Basi tuachane na hayo, walikuwa wanapata vitafunwa fulani hivi vikeki keki, si unajua mambo ya hawa mabinti. Okay, haina Siku nyingine wakiwa shuleni, basi huyu binti alikuwa anakuja kumuuliza maswali machache, anamwambia samahani, kuna vitu nataka nikuulize.
Noma, tuachane na hayo yote.
Hasa alimuuliza kitu fulani, lakini majibu ya Daniel yalishangaza. Kwanza akasema ile ni nyumba yangu, mimi ndo mmiliki wa nyumba. Wewe ndo mmiliki? Ngoja, kuna kitu ambacho sikielewi. Kama wewe ni mmiliki inakuwaje sasa? Yaani sijaelewa hapo. Daniel anashindwa kujibu direct kabisa, anamwambia nilikuona una save chakula kwenye party, hapo inakuwaje? Akasema hivi, mimi ile nyumba ndo mmiliki na pale sijampatia mtu yoyote. Jamaa hataki kuzungumzia sana hicho kitu, hakutoa majibu ambayo yalieleweka. Basi anamwambia tuondoke kabisa hapa. Basi walinyanyuka na kuondoka, lakini binti alianza uchunguzi wake mdogo mdogo, anahitaji kufahamu kabisa, je, ile nyumba amedhulumiwa au je ye mwenyewe ni matakwa yake kukubali au inakuwaje kuwaje, kuna siri gani ambayo inaendelea pale? Kwa sababu Daniel pale anaishi kama sehemu ambayo sio sahihi vile, yani utafikia ile mazingira sio. Basi mtoto wa kike alirudi nyumbani, hii hapa ni baada ya kuwa shuleni. Basi leo alianza kufanya upelelezi mdogo mdogo, kama nilivyokuambia, huyu mama yake anafanya kazi ya wanasheria, kwa hiyo vitu vingi anavijua, sijui ustawi wa jamii, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa Pinki akaamua afanye uchunguzi taratibu. Sasa hadi mama anashangaa, leo Pinki ananiletea juice. Unajua huyu Pinki na mama yake hawana combination nzuri, kwa sababu mama yake huwaga yuko busy. Kwa hiyo Pinki kile kitendo hakipendi. Sasa mama anashangaa, leo Pinki ananiletea juice. Kuna kitu hapa.
Ehe, niambie una shida gani? Hapana, mimi sina shida yoyote, sina shida kabisa.
Mama anamchola tu. Akasema okay, akakausha. Mama akaendelea na kazi. Pinki ana dukuduku lakini anaogopa kusema. Yaani mama ashamuelewa mtoto wake kwamba ana kitu. Basi Pinki akaamua akae. Namjua binti yangu. Namuelewa sana binti yangu akiwa na shida au hana shida. Mama akaamua kumchana makavu. Sasa huko kujivungisha kutamlostisha. Basi Pinki naye akaamua ajimalize kwa bi mkubwa. Mama, mama ni kuhusu Daniel. He? Mama sana shangaa. Daniel? Ndiyo, nishakwambia sitaki kusikia Daniel, sitaki kumsikia Daniel. Yule mtoto ni mjinga, yule mtoto ni mshenzi. Mama, sio hivyo unavyofikiria mama. Mama anashangaa. Daniel anapitia magumu. Daniel anapitia magumu sana. Kuna vitu anapitia huu vijui. Vitu gani? Mama anashindwa, anabidi sasa amsikilize mwanae. Daniel anaishi na walezi wake, wazazi wake washafariki, lakini pale anaishi kama mtumwa, anamnyanyasa kabisa, hapewi haki yake. Mama anasikitika kichizi. Mama anahuzunika, anamwambia samahani mwanangu, sikujua. Mtoto sasa hapo ashawina, ashamteka mama kihisia na kimaneno kila kitu. Sasa mama anamsikiliza mwanae na Pinki anaamua kujimaliza na kumwambia kila kitu. Sasa hapa itabaki juu ya mama, je, atamsaidia au la? Oa ni noma. Mama, mimi nakuomba tumsaidie. Nafikiri Daniel anahitaji msaada wetu zaidi kuliko hata wa mtu mwingine. Mama, nakuomba, wewe uko serikalini, unajua hivi vitu, tena hii ni engo yako kabisa. Bas anaendelea kumbembeleza mama kwa kusudi bas amsaidie Daniel. Bas mama anaonekana kabisa kukubaliana na kila kitu alichokizungumza Pinki, na mama anaonyesha ushirikiano. Mama aliumia sana kwa sababu yeye ni mzazi, tena mzazi wa kike, kwa anaelewa uchungu wote. Bas maamuzi yaliyofanyika ni kumuita Daniel moja kwa moja mpaka nyumbani. Bas hata Daniel naye hakupinga, alikuja moja kwa moja kusikiliza ni kipi hicho ambacho wanahitaji kuzungumza naye. Basi mama alifika pale chini baada sasa ya Pinki kumuita Daniel mpaka nyumbani na kumfikisha. Basi mama alianza mazungumzo naye. Kwanza nianze na kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho kilitokea mara ya mwisho. Daniel anasema it's okay, hamna shida kabisa mama. Okay. Sasa Pinki yeye akaomba ruhusa tu atoke awaache waongee wenyewe kabisa. Basi sawa, akamkubalia. Basi Pinki alipanda zake gorofani. Mama alisogea moja kwa moja mpaka kwa Dani. Sasa hapa amekuja kusimama kama mwanasheria, kama mfanyakazi na sio kama mama wa rafiki ya mtoto wake. Basi mama alianza mazungumzo. Mimi ni Barista Louisa, yani mwanasheria mkuu kabisa. Anafahamu Pinki aliniambia mama yake ni mwanasheria, na sio mwanasheria tu, mimi pia ni mfanyakazi ambaye nahusika na mambo ya haki za kibinadamu. Mwamba anashangaa. Nahitaji uwe comfortable kabisa na hapa. Sawa? Sawa sawa. Nataka uniambie ukweli kuhusu familia yako na kila kitu ambacho kinaendelea juu ya familia yako. Sitaki uniogope, usiniogope kabisa, sawa? Okay, sawa sawa, haina shida. Sasa ni kipi mwamba alichoongea? Hatujasikia hata kidogo. Basi nafikiri aliongea vitu vichache tu maybe. Okay, tutafahamu huko mbele. Basi ilionekana mwamba anatoka na binti ambaye ni Pinki anamsindikiza. Jamaa nashukuru sana kumwambia, shukrani, mimi nimefurahi pia. Sio mbaya kitu ulichokifanya, nimependa. Basi wakawa wanaongea pale, wanakumbushana vitu vya shule nini, kesho vipi utakuja Sikonga vipi, vitu kama hivyo sio za kawaida. Hapo ni baada ya maongezi yeye na bi mkubwa wa nani wa Pinki. Basi waliendelea kuongea mawili matatu.
Lakini kikubwa ambacho alifanya huyu jamaa, mwisho wa siku alitoa kibunda, akatoa kibunda na kumpatia Pinki, akamwambia oh, samani bwana, nilisahau. Pinki anashangaa hii pesa ni ya nini? Anambia samani, ile pesa ulioniaziba. Jamaa ndo karudisha ile pesa aliyopewa siku ile. Anamwambia hamna shida bwana, wewe chukua hiyo pesa, mimi nimefanya juu chini nikurudishie pesa yako. Sasa Pinki anashangaa, yani unajua huyu mtoto ndio akishua kichizi, shida za hela ndogo ndogo hana kabisa. Mwamba akataka aondoke, lakini binti alitamani sana ile pesa amrudishie. Basi atafanyaje? Pesa shakabidhiwa mkononi, aliamua zake tu kurudi ndani. Hayo yalikuwa ni maongezi yote baada ya kila kitu kufanyika. Basi Pinki aliingia zake ndani na mwamba alikuwa ashachora. Sasa tuishie hapo kwa hichi kipande cha 4, tusubiri basi kigongo cha 5. Je, jamaa aliongea nini? Na baada ya hapo bi mkubwa wake Pinki atafanya maamuzi gani? Kumbuka huyu ni mwanasheria na sio mwanasheria tu, basi anahusika na haki za kibinadamu. Oya we, tuangalie uamuzi atakaofanya na upelelezi, je utafanyika au la?
Tulipoishia ndo tunaanzia. Daniel alimwaga binti, tutaonana Jumatatu, kwa heri. Binti aliishia kumtupia macho tu. Hasa upande wa pili, anko wake na Daniel yuko na familia yake wakitazama television, lakini Daniel hayuko na wao. Ghafla mlango unagongwa. Kipenzi, unategemea ugeni wowote? Hapana, alijibu hivyo mke wake. Sasa itakuwa ni nani? Daniel. Daniel, nilimuona hapa muda si mrefu. Yuko wapi sasa? Daniel, kwa hiyo hujasikia mlango ukigongwa? Kafungue basi. Kababa, mwache bana, ataenda. Daniel mpaka mlangoni. Sasa kuna ugeni hapa mkubwa tu. Hawa hapa ni watu kutoka ustawi wa jamii, wamekuja kutazama haki za Daniel kama zinaenda sawa. Anko pamoja na mke wake ikabidi wasimame kwanza, ila ilikuwa fulu kujichanganya. Habari zenu. Yani vichwa vyao vikawaka moto kabisa. Sisi tunatokea ustawi wa jamii, tumekuja kumtazama Daniel. Macho yakawatoka. Ustawi wa jamii? Ndiyo. Kwanza Daniel alihama upande baada ya kusikia hivyo. Aise, karibuni sana, lakini mngetutaarifu hata kidogo. Huku mzee anawatoa watoto wake kwa ishara tu. Tokeni, tokeni. Kiufupi sisi tumekuja tu kutazama kama Daniel yuko vizuri. Sasa jamaa akimtaka Daniel aongee kitu, acha shangazi aruki. Ulitakiwa uende kupumzika. Ndio, ni muda wake sasa. Hajalala kivipi? Anamaanisha Daniel lazima apumzike kila siku. Ndiyo kabisa, tena hasa muda huu.
Yeah, sawa, lakini kama mwenzangu alivyosema kuna maelezo ambayo tunatakiwa tuongee naye peke yake kabisa. Kwa tulikuwa tunaomba muda mchache. Peke yake. Yeah, ndio peke yake. Peke yake kabisa ndio. Ni kidogo tu, hatutochukua muda. Lakini sisi ni walezi wake. Sawa, tunatambua, lakini tulikuwa tunaomba ni muda mchache sana, tuna maongezi, anatakiwa atupe data fulani hivi tu. Sasa pale wanabaki wanashangaa kwa sababu wanajua kabisa kama kijana akiamua kusema ukweli, basi kuna vitu ambavyo huenda wakavikosa, labda mali, nyumba, na kwenda wakafukuzwa kabisa pale. Sasa hawa miamba hawakutaka kupoteza kabisa muda, basi waliamua kuketi na kijana basi na kuanza mazungumzo naye. Lakini anti pamoja na anko, yani wakawa ni watu wenye kigugumizi sana, yani wanapenda kumwagaaga kila mara, wanasema hakuna shida kabisa, hapa tuko naye na tutafanya maongezi naye kwa kawaida, tena tutatumia muda mchache tu, kwa hiyo hata msihofu. Basi waliondoka, lakini wakiwa wanaogopa sana, kwa sababu yani hapo ni kama hatima ndogo sana iliyobakia. Yani endapo Daniel ataongea ukweli wote, basi kila kitu kimeharibika kwao. Yani ni ile unasikia nyuma geuka, yani maisha yanabadilika kabisa, wanarudia maisha ya kimaskini kama uliokuwa nao mwanzo. Kumbuka tu huyu jamaa amechukua mali za kakake baada ya kufariki, ambaye huyu kaka yake ndio mzazi halisi wa Daniel. Yani babake na Daniel pamoja na mama yake walifariki katika ajali ya pamoja, siku moja akafariki. Basi huyu ndio baba mdogo wake akaja hapa akalisi mali. Basi waliingia chumbani na wakaanza kuongea maneno fulani hivi, kulaumiana, kwa nini tulikuwa tunamtesa yule kijana, lakini sio kosa langu. Yani wakiwa wanajaribu kuchambua ule ukweli, ila hawa jamaa au Daniel ndo alienda kushtaki au itakuwaje? Sasa mzee kitu ambacho anajutia ni kwamba endapo sasa jamaa atakasirika na kuambia kila kitu wanachomfanyia humo ndani, basi itagundulika kwamba sio wasimamizi bora na hatua kali itachukuliwa dhidi yao, ni kwamba tu watatolewa katika mahali hapo na huenda hata wakafungwa. Basi uchunguzi uliendelea moja kwa moja mpaka chumbani, Daniel pamoja na wale wakaguzi. Basi bwana Daniel aliulizwa maswali mengi, lakini alionekana hana furaha, hana amani na vitu kama hivyo. Lakini wale wachunguzi nahisi walielewa kwa namna yao kwamba wenyewe si wataalamu bwana, kwa huenda walimuelewa Daniel ni mtu wa namna gani, anapitia kipi katika hilo swala. Basi mambo yalikuwa kama hivyo, na mwisho wa siku walimaliza ukaguzi wao na walirudi paka pale sebleni, walishuka paka pale chini. Basi anko pamoja na anti walikuja paka pale. E bwana, kulikoni? Ukaguzi umekamilika? Ndio umekamilika, na kijana wetu tumeongea naye na ameweza kusema hakuna tatizo lolote na msibu. Ah, wewe ulifikiri kuna tatizo gani mkuu? Hakuna tatizo. Mimi ni baba mdogo wake, mimi ninavyomlea ni kama baba yake alivyokuwa anamlea, hakuna kitu ambacho kinaweza kumtokea. Oh, wewe kumbe ndio, sisi tunamlea vizuri kabisa, hana tatizo. Yaani hapo sasa ni maukogo tu anazidi kujisifia baada ya kusikia kwamba hakuna kitu alichoongea. Basi wale wakaguzi waliwatakia siku njema na wakasema tu hongereni kwa kumtunza huyu mtoto vizuri, basi endeleeni kukaa naye kwa usalama. Hawakuwa na mengi ya kuongea, waliishia zao tu hivyo, wakala Ajeje. Mzee alifunga mlango, basi wakarudi kwa kijana, macho yao yote yamenyongonyea. Yaani pale ni kama vile wanatetemeka. Basi mzee haamini kilichotokea, yani kijana hajazungumza kibaya hata kimoja kwa picha ilionekana mpaka kwa dakika zile. Basi yani wanajaribu kukompea sasa kile kitu wanakichukulia kwa uzito sasa, kwa nini ilitokea hivyo? Basi kwao ilikuwa ni kama faraja na furaha. Okay, tuachane na hayo sasa. Huku nyumbani kwa kina Pinki, mama ndani ya mjengo, mama kinaendelea kipi? Oh, sasa Daniel hakuna kinachomsibu. Daniel anapitia hali nzuri kabisa ya maisha. Hapana mama, sio kweli, sio kweli. Mimi nakumbuka nilichokiona, kitu nilichokiona mama nakikumbuka, hakikuwa sawa kabisa. Daniel anapitia changamoto na hana amani. Nisikilize binti yangu, sawa? Na kuelewa. Pinki, naomba unisikilize. Nimeagiza watu wameenda kufanya uchunguzi na mpaka sasa hivi hakuna majibu ya ubaya wote ambao kinachoendelea pale. Pinki hakuwa na kukubali kabisa kwa hicho kitu. Mimi binti yangu nimefanya uchunguzi mama, hapana. Pinki anakataa na kumwambia mama yake, mimi nakumbuka nilichokiona hakikuwa fair kabisa. Binti yangu nakuelewa, uliniagiza na ukaniomba nifanye uchunguzi, nimefanya kama ulivyokuwa unataka, lakini taratibu na utaratibu wote umefuatwa. Jamaa yuko salama kabisa. Mama anajaribu kumuelewesha binti yake, lakini binti yake moyo unaonekana kabisa kutokubaliana na kile kitu, kwa sababu anaamini kitu alichokiona ndio kitu sahihi. Okay, tuachane na hayo. Kiukweli unajua mimi niliogopa sana Master Daniel. Uliogopa nini? Asikiliza, unaogopa nini sasa? Unaogopa katika nyumba yako halisi? Hii ni nyumba yako, niambie tu kweli, wewe ulikuwa unaogopa nini? Kiukweli mimi nitakuwa sawa tu, niko sawa kabisa, hata usijali. Sasa Daniel anaogopa kuongea. Yaani usijali kabisa, mimi nitakuwa sawa. Anti na uncle wangenipiga sana. Sasa unaogopa nini kwenye nyumba yako ndugu yangu? Na mimi nipo mimi nitakutetea. Kwa nini unaogopa? Sasa Daniel alikuwa anaogopa sana kutamka. Akamwambia samani sana mkuu, samani kwa kukatisha tamaa, lakini nafikiri sitorudia tena. Jamaa anampa moyo sana, na huu mshikaji anataka mtetee mpaka mwamba apate haki yake, yani apate haki yake halisi kabisa. Sasa mwamba anamsimamia tu mwanzo mpaka mwisho na hatomkatia tamaa kabisa, kadri ya maneno yake anavyosema. Unasema nini wewe? Niliongea na mama yangu na ameagiza watu wakaja mpaka nyumbani kwako, wakaguzi wamekuja kukusaidia, lakini hata hujawaambia kitu chochote. Wewe ndio uliwatuma? Yaani hujionee hata huruma Daniel, hujionee hata huruma. Mama yangu nimepambana mpaka amekubali, nimembembeleza, haikuwa rahisi, hakuwa amekubali hata kidogo. Basi binti alianza kuongea kwa uchungu sana, haujionee hata huruma, hauvali maisha yako. Daniel alivyoona maneno yamezidi, akaamua ale kona. Sasa binti anabaki tu anapiga mayowe. Daniel, Daniel, mwamba kashatembea, hataki kusikia chochote kile. Maliza kusafisha ile gari ukasafishe na mazingira ya nje kila kitu. Lakini yanko, mbona shule kuna sherehe na wenzangu wote washaniacha, nimebaki tu ni mimi. Natakia niwahi nikachukue nafasi mimi pia. Kofi. Unaona faida gani? Unataka ujilinganishe na wenzako, si ndio? Yaani baadaye usafishe, ufanye usafi, unataka uende kwenye masherehe. Sherehe zinakusaidia nini wewe? Mzee aliwaka kichizi. Yaani aliwaka kiasi kwamba, yani kama ni mtu ambaye hastahili basi, hastahili kufanya au kuhudhuria hizo sherehe tena. Oh, alimfokea kichizi. Naomba ili gari litakate sasa hivi. Fanya haraka. Oh, sio poa. Kumbuka huyu ndo mmiliki halali wa magari na nyumba zote na mali ambazo zinamhusu yeye au wazazi wake ambao kwa sasa ni marehemu. Basi alikuwa ananyanyasika kichizi yani. Sasa ilikuwa ni asubuhi, mzee anashuka ngazi analalamika. Yaani sielewi huyu mlinzi anafanya kazi gani. Amekaa katwa anaruhusu watu ndani. Yaani hani akaitwa na mke wake anasema, ngoja nikafungue mlango, sijui ni nani anapiga makelele huyu. Ehe, wewe nikusaidie nini? Sasa bimdada yeye anaingia paka ndani. Hey Mr. Henry, kwani wewe ni nani? Ina maana unikumbuki kabisa? Sikukumbuki hata kidogo. Dada anacheka kwanza. Mimi naitwa Ruby. Mimi ni mama yake mdogo na Daniel. Yaani mama yake na Daniel ni dada yangu. Kwa nataka nikusaidie nini? Namtaka kijana wangu Daniel. Wewe unapiga makelele. Dada anaanza kumuita akashauti sana. Wewe toka kwanza nje. Mimi sikufahamu unakuja ndani kwa mtu unaanza kupiga kelele, una shida gani? Hivi una akili? Unajitoa fuse, ndivyo? Umenisahau. Dada anacheka kwanza kwa mikogo. Daniel anamuita Daniel kwa sauti kali, anamwambia mimi hapa nimekuja kumuona tu Daniel. Huyu ni kijana wangu na nina haki zote za kumuona. Mama naye akarukia. Hivi dada una ustaarabu gani? Wewe unakuja kwa mtu tu unapiga makelele. Mzee kule kichwa kinawaka moto, anajua sasa hapa leo kazi anayo. Basi wamekutana wote ni vichwa hamna. Hii ngoma ni ngumu. Kiufupi tu, hii familia ya huyu mzee na huyu mwanamke, yani ni upande wa baba, lakini huyu dada ambaye anaitwa Ruby yuko kwa upande wa mama, yani ni mamdogo wake na nani? Na Daniel. Sasa huyu Ruby ni hatari, anacheka tu. Anawaambia tu hivi, nisikilizeni kwa umakini. Kiufupi mimi nina taarifa zenu wote, wote wawili nina taarifa zenu kwa vitu ambavyo mnamfanyia kijana wangu. Wote wawili na taarifa zenu mbaya kwa vitu ambavyo acha wachanganyikiwe, yani wanapata kigugumizi cha balaa. Huyu anaongea nini huyu? Nisikilizeni, msichanganyikiwe mapema hivi, mtaelewa tu kipi ninachoongea. Nisikilizeni, haya hapa ni vitu vyote. Kwanza nimewarekodi, cha pili hii ni taarifa yote ambayo inaonesha mabaya yenu yote, na kwa hili sitaonea huruma. Dada akawapa simu kwanza, wakatazama wenyewe, wakaanza kushangaa, midomo yao kimya. Mama anashangaa, yani anaona kama dunia inazunguka hivi, yani ni ile kwamba mguu upande. Bwana anaanza kulalamika, hivi wewe una akili wewe? Sisi tumemtesa vipi? Kwani kumnyanyasa? Bana, sasa hasira ukiwa nayo imejaa
Kichwani unaanza kuporomoka ukweli wote bila hata kutafakari. Nakumbuka tu, yani hapo alikuwa asharekodi na bado anaendelea kurekodi. Mama anaambia nyie msichanganyikiwe, kitu mlichokuwa mnakifanya si nyinyi wenyewe mlikuwa mnafanya. Kwa hiyo tulieni na haki itatendeka. Mnamtesa kijana wangu bila huruma. Hivi nyinyi ni watu wa namna gani? Hii nyumba wala hayo magari sio haki yenu, lakini mnamtesa, mnafanya mnavyojisikia. Tulieni, tulieni na haki itatendeka. Na please naomba simu yangu kabla hata hujanivunjia. Nipe simu. Dada akachukua simu akamwambia mimi nitaonyesha mbichi na mbivu ni ipi. Na ukweli ni kwamba naenda kufanya kila kitu kwa hivi vitu. Wewe unataka nini? Wewe unataka nini au unaongea nini? Sasa huu mzee ana paniki, ana hasira. Lakini mama ambaye ni anti yake na Daniel anaelewa kabisa wako katika makosa, lakini yeye ana paniki. Sasa binti anaendelea kuambia, sikilizeni kitu kimoja. Nimewafuatilia sana ndani ya mwezi mmoja nyuma. Mmefanya vitu vya ajabu sana. Na kuambia hivi, mtoto akikosea lazima aadhibiwe. Mtoto akifanya kitu ambacho sio kizuri lazima aadhibiwe. Okay sawa, si mtoto amekosea. Okay sasa yote mlioyafanya mimi ninayo na siwezi kuhangaikia kwa chochote. Wewe unataka nini binti? Huwezi kunitisha kwa chochote. Yaani huwezi kunitisha. Mimi na uwezo wa kufanya chochote kile. Mimi ndo mlisi wa hivi vitu na uwezo Okay, no problem. Si wewe ni mlisi, si wewe uko sahihi. Okay, haina shida. Mimi sasa nitakuonyesha wewe ni nani na mtoto ni nani. Nani mwenye mmiliki wa vitu vyote. Nitakuonyesha. Hakutaka shida yoyote. Akamwambia haina shida, haina shida kabisa. Mimi nataka niwaonyeshe kwamba nyie wote hamna akili kabisa wala mjielewi. Baba yule kasha paniki, anataka sasa sijui hata apigane.
Maneno yalikuwa mengi sana. Sasa muda huo Daniel alikuwa amefika kabisa, akamkimbilia mama mdogo wake na kumkumbatia. Yaani wale wakabaki tu wanalaumiana. Yaani wanaona kiasi kwamba huu upendo Daniel alikuwa anastahili lakini hajapatiwa. Mama mdogo wake anashangaa anasema, "Hey, mbona umebadilika kiasi hichi? Daniel umebadilika hivi?" Daniel anawapiga tu jicho. Pole sana kipenzi changu, pole. Mama mdogo wako nimekuja sasa kukupambania, nimekuja kurudisha furaha yako. Hii furaha walikuwa hawakupatii kule, wanajuta tu, ni majuto. Anawaambia sikilizeni nyie mbwa, hichi kitu mlichokifanya mtakuja kujutia maisha yenu yote. Aliongea kwa uchungu sana. Okay, tuachane na haya. Sasa ni baada kama wiki mbili hivi ndani ya kasri la bwana Daniel ambaye ni Master Daniel. Oh, mbona maaskari? Mbona gari ya kiaskari kabisa hii? Oh, ilikuwa ni siku ambayo ni ya masikitiko sana. Bwana ambaye anaitwa Henry pamoja na mke wake wamekamatwa sasa. Kumbe ile issue ilikuwa ni very serious. Wamekamatwa na askari tayari sasa kwenda mpaka kituoni. Watoto wanabaki wanalia tu, hawana msaada tena, wanalia. Bwana ambaye ni mlinzi gateman yuko pale kashafungua geti kitambo, hata haulizi kufungua geti. Sasa watoto wanalia tu, gari imeondoka. Yule Daniel anamwambia mamdogo, vile pale ni viatu vyangu. Viatu vyako ambao nilikununulia mimi. Hey, we mtoto, vua haraka, vua haraka iwezekanavyo, vua mapema. Akamvua vile viatu ambavyo alivichukua ile siku, nadhani unakumbuka. Basi gateman ni nani basi? Akaja akasaidia kuvua vile viatu. Furaha yake gateman pamoja na mamdogo wake ni kuona Daniel anarudi katika furaha. Vua, vua, hivi najua alikununulia kwa mali za ndugu yangu, vua kabisa, sitaki. Basi issue ilikuwa ni kama hivyo. Bwana, furaha Daniel naona inaanza kurejea baada ya wale wote kupelekwa gerezani, na huko hatimaye itaishia huko kwa sababu walishindwa kuwa walezi bora, wasimamizi bora kwa Daniel ambaye ni mtoto wa marehemu, amefiwa na wazazi wake. Okay, upande huo tuachane nao, tunaingia kiskuli pia. Furaha ilikuwa imetawala kila kona, kila sehemu ambapo Daniel yupo. Huko ni shule, Daniel yuko na rafiki yake ambaye anaitwa Pinky, yule bimdada aliyempambania sasa mpaka Daniel amefanikisha kufika stage hii. Wanafurahi na kuenjoy tu, wanaongea, yani mambo ni murwa bana. Daniel hatimaye kwa asilimia kama 100 kabisa ametimiza kile ambacho alikuwa anakiota siku moja kije kitokee. Yale majonzi tena, heka heka zote zimekwisha. Basi huyu ni binti ambaye alimpambania sana bega kwa bega mpaka kufikia hatua hii, na Daniel hakuwa katika mawazo haya ya kusema kwamba atapambaniwa na Pinky. Ya, nashukuru sana. Basi bwana ambaye ni gateman akamwambia njoo, njoo kijana wangu, njoo. Sasa kitu ambacho hukijui, hii hapa ni siku ambayo Daniel alitakiwa asafiri aende nchi za nje, Marekani huko, anaenda kwa sababu ya masomo. Scholarship imetiki, mambo yamekaa sawa. Huyu ndio mamdogo ambaye anaitwa Ruby, ni noma. Basi pia Pinky yuko hapa tayari kumwaga jamaa. Basi naye akatoa maneno machache tu kumtakia maisha mema huko na mafanikio mema, hasa akifika huko. Akamwambia usinisahau, mimi siwezi kusahau rafiki yangu. Basi mambo yalikuwa ni kama hivyo, ni burudani. Basi huu Daniel alikuwa tayari sasa kwenda Marekani kwa ajili ya kusoma, na vitu vyote, usimamizi wa mali zote ziko chini ya mamdogo pamoja na gateman kama kawaida, hakuna kitu kinachoharibika. Basi furaha ilijaa, ilikuwa imetawala, amani amani. Wale madogo nao hawajulikani walienda wapi, lakini all in all hawapo katika maisha ya Daniel, hawapo katika maisha ya hawa watu. Basi gateman aliongoza msafara, akabeba mabegi, basi na tayari kuondoka. Movie yetu inaishia hapa. Usisahau kusubscribe. Asante kwa kutazama mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, share, like, comment, tayari kutazama mzigo mwingine. Asante.
Usisahau kusubscribe channel yangu, like, share, comment. Hapo utakuwa umetisha kinoma. Asante.